Naam, hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Siku ya tarehe 14 imeonekana kuwa ni siku kubwa sana, na hasa ukizingatia kwamba uongozi mzima wa Wasafi unaambiwa kabisa kwamba ni uongozi ambao umeweza kukaa kikao kuhusiana na jambo hilo, na tunaambiwa kabisa kwamba uongozi huo bwana umeweza kukaa kikao na Simba, na kwa namna moja ama nyingine umeweza kuangalia ni jinsi gani itakavyokuwa. Diamond aliweza kuelekeza kwamba watu watakaa vipi kwenye viti siku hiyo, lakini pia tunaona kabisa kwamba watu watakaa, yani mchoro mzima jinsi itakavyokuwa ndio kitu ambacho Diamond alikuwa ametamani sana kukiona. Na ndio maana jana niliangalia katika Wasafi Media, nikaona kabisa kwamba Diamond alikuwa amekaa na viongozi, kilikuwa ni kikao cha siri kabisa, na inaonekana kabisa kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti. Mama Dangote ashachomoa betri na hataki kabisa kusikia habari ya Zuchu kabisa, yani hataki kabisa kusikia kwa sababu anaona kwamba itakuwa ni shida. Ikiwa ni shida, kwa hiyo maana yake kwa namna moja ama nyingine italeta matatizo, au sio? Kwa sababu tunaona Mama Dangote yeye jukumu lake kubwa ni kumlinda Simba na hawa wanawake ambao wanatafuta umaarufu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu naweza kusema kwamba hana bahati, hana bahati kabisa, hana bahati katika swala zima la kuolewa na Simba, kwa sababu Mama Dangote na familia nzima haimtaki. Inataka mwanamke mwingine tena wa zamani, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hawa wa zamani washaonja joto ya jiwe, ndio wanaweza kuvumilia maisha ya Simba. Sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba hii ni kama Diamond ni kama atatoboa siri kwamba ndoa yake na Tanasha jinsi itakavyokuwa, ni kwamba wataingiaje, kwanza sherehe itaanzia wapi, structure nzima kama wataanzia Madale, kutakuwepo labda na matarumbeta na vitu kama hivyo. Lakini ngoja nikuibie siri kidogo, ni kwamba kipindi kile Tanasha alipokuwa kule Kigoma, waliweza kumbadilisha dini, na unaambia kabisa kwamba ni kama ndoa ya siri hivi ilitaka kufungwa, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda vizuri. Na sasa hivi ni kwamba Simba kwa jinsi ambavyo mambo yameonekana kuwepo ni kwamba Diamond Platnumz ni kama anataka kuja kumaliza kile kiporo alichokuwa amekiahidi na amewaahidi kule wazee wake kule Kigoma. Unaambiwa kabisa kwamba wazee kule Kigoma walikuwa wameahidiwa kwamba na Simba kwamba inawezekana akaoa. Sasa ahadi hiyo bwana, unaambiwa kabisa kwamba watu watatoka mbali kabisa kuja kushuhudia mahaba ndindi ndi siku hiyo pale Mlimani City. Na unaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz amejipanga vilivyo kuhakikisha kabisa kwamba anafuta magepu yote ambayo yalikuwa yametokea huko nyuma. Sasa kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama siku hiyo itakuwa ni siku ya tofauti sana kwake na itakuwa ni siku muhimu sana kwake kwa sababu ameachieve vitu vingi sana kwenye career yake muziki, amepata pesa nyingi, na pia unaambiwa kabisa kwamba katika career yake ya muziki ameweza kupata mambo mengi sana, au sio? Amepata pesa, amepata umaarufu, amepata vitu vingi sana, au sio? Lakini pia hakuna mwanamke ambaye anaweza pengine labda kumkataa Simba, kwa sababu Simba kwa namna moja ama nyingine ni jamaa mwenye pesa nyingi, na pia ni mtu ambaye ana umaarufu na kila anachokitaka anaweza kukipata. Anaweza kukipata, na pia tunaona kwa sababu ana hela nyingi, basi hakuna mwanamke anaweza kumkataa. Sasa tunaambiwa kabisa kwamba siku hiyo Tanasha Donna Oketch ataweka vitu vyote pembeni, na tunaambiwa kabisa kwamba siku hiyo itakuwa ni siku nzuri sana. Na Mama Dangote amesema kwamba ameshaweza kutoa masharti. Ametoa masharti kabisa kwamba endapo Diamond ataoa Zuchu basi yeye hatohudhuria. Yani kama Diamond akitaka aone furaha ya mama yake, basi amsikilize. Amsikilize kwa sababu unajua kiburi sometimes kinakuwa, sometimes kinaweza kikaota mapembe, na ukafanya mambo yako mwisho wa siku akaja kukutokea puani. Sasa Mama Dangote anasema kwamba kama itakuwa ni Zuchu basi yeye haendi Mlimani City. Hatokanyaga. Hatokanyaga kwa sababu Diamond Platnumz ana kiburi. Na endapo Diamond sio issue ya Zuchu, labda kuvalishwa pete na vitu kama hivyo, basi Mama Dangote atafika pale Mlimani City. Kwa hiyo ni kama ameshaweka condition tayari. Hii inawezekana kabisa kwamba inamlinda Tanasha Donna Oketch katika swala zima la kuolewa na Simba, kwa sababu yeye ndio mwanamke ambaye anaweza kusema kwamba ndio anapigiwa upatu na Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, kwa sababu anaona kabisa huyu ni mwanamke ambaye ni sahihi kwa Diamond kumuoa, kwa sababu alikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Na kingine ni kwamba kupishana kauli kupo, lakini inaonekana katika kupishana kauli kati ya Tanasha pamoja na Simba ni kwa sababu ya maneno ya watu. Maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kutokana na Simba ana pesa nyingi na mkwanja mrefu kama nilivyokuambia hapo awali, ni kwamba hakuna mtu ambaye hataki kujikomba kwa Simba. Sasa inaonekana kabisa kwamba mawifi na ndugu wa karibu ni kama wameweza kumpanga Simba kwa ajili ya kuweza kumharibia sifa Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu kama hicho inaonekana kabisa kwamba Simba hana mswali ya mtume kabisa. Usipomheshimu Mama Dangote basi ujue kabisa kwamba hujaheshimu Wasafi nzima. Na kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote alipishana kidogo kauli na Tanasha Donna Oketch, lakini sasa akahamishia upendo kwa Zari. Lakini kwa bahati mbaya alikuwa anahisi labda pengine Zari angeweza kutulia, na baada ya kutulia basi angekuwa amempa baraka zake. Lakini sasa kinachoonekana sasa hivi ni kwamba hadi Uncle Shamte mwenyewe ameonekana kumblock Zari kwa sababu anaona kabisa kwamba hapa hamna mtu, kwa sababu kwa nini uonyeshe picha ukiwa na mwanaume mwingine wakati unajua kabisa kwamba Simba anahudumia watoto wake? Kuonyesha picha akiwa na mwanaume mwingine, hiyo inaonekana kabisa kwamba ni embarrassment na pia ni dharau kubwa sana ambayo familia hii imeweza ku-earn kutoka kwa Zari. Na hii yote ni kumwamini sana Zari kwamba hawezi kufanya kitu cha kitoto kwa sababu anamuona kama ni mtu mzima, na ukizingatia ni mkubwa kuliko Simba. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba nafasi ambayo inaonekana kuwa nyeupe, endapo Tanasha akitumia akili ya kuzaliwa, basi hii inawezekana ikawa nafasi yake muhimu sana kupata, na hii inaweza kusema labda naweza kusema kwamba ni bahati kubwa sana ambayo anaweza kuipata kutoka kwa Simba. Lakini sasa itawezekana kweli? Kwa sababu tunaona Wapambe Nuksi wako pembeni, Wapambe Nuksi na wenyewe pia hawana swali ya mtume. Kwa hiyo inawezekana wakaharibu kama mwanzo, lakini hili jambo ni kwamba Tanasha akitumia akili basi inawezekana kabisa kwamba Simba akaweza kumuoa, kwa sababu hakuna mwanamke mwingine ambaye ukiachana na Zari, nadhani Tanasha ndio anaweza kusema kwamba ndiye anayefaa kwa kipindi hiki kuwa na Simba, na wala sio mwanamke mwingine. Yani kwa uzuri na kwa vigezo kila kitu Tanasha anafaa sana. Lakini sasa tunaona Diamond Platnumz ameangukia kwa Zuchu. Sasa ameshapewa condition kabisa, endapo atamuoa Zuchu basi ajue kabisa kwamba hiyo sherehe mama yake hatohudhuria. Drop comment yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.